Gospel artist Stephen Kasolo ambaye pia mara nyingi sana watu wanamzungumzia pale katika social media kuhusiana tuna issue ambazo pia anazifanya pale katika social media. Ukumbuke tu ni msanii, lakini pia yuko na issues mingi ambazo pia zinamkumba pale katika social media, ambaye pia tu kuna wakati mmoja tu aliweza kukamatwa na msanii mwenzake ambaye pia anajulikana sana kule upande wa Ukambani, ambaye pia anajulikana kama Stella Mengele, ambaye pia ni issue ambayo pia imekuwa tu pale katika social media. Lakini Stephen Kasolo katika mtandao wake wa kijamii ameweza tu kuweza kupost na kuweza kusema kwamba ameweza kupona baada tu ya kuweza kuwa mgonjwa kwa muda mrefu, na ameweza tu kupost picha fulani hivi ambazo pia alikuwa anaonekana tu ni kana kwamba yuko hospitalini, akisema tu ya kwamba alikuwa mgonjwa kwa muda mrefu zaidi, na sio tu baada tu ya issue nzima ambayo pia baada tu yeye kuweza kutoka jela ama kutoka mahali ambao pia alikuwa tu ameweza kufungiwa. Last time baada tu ya kuweza kukamatwa ameweza kuannounce kwamba huenda tu ameweza kupona, na kitu ambacho pia ameweza tu kuwashukuru mafans wa kwake kwa mara nyingine kwa kuweza kuendelea kumwombea kulingana tu na statement ambayo pia ameweza kuiweka pale katika mitandao za kijamii. Ukumbuke tu ni hivi majuzi tuliweza kuona pale katika social media akiomba msamaha baada tu ya issue nzima ambayo pia imekuwa tukimfollow pale katika social media ya Stella Mengele, lakini bado tu mtu ambaye pia anafaa kumsamea hajaweza kurespond katika hiyo issue nzima kabisa. Lakini sasa hivi inaonekana yuko fresh kabisa na yuko tayari kwa kila kitu ambacho pia atakifanya, kwa sababu watu wengi tu zaidi wanamfuatilia pale katika mitandao za kijamii, wasoma fans wa kwake ambaye pia mara nyingi wanamsupport sana, ambaye pia tayari tu kesi ambayo pia inamfollow kwa karibu sana aliweza kuomba msamaha kwa kanisa akiwa pamoja na familia yake. Watu wengi tu zaidi walikuwa wanatarajia labda angeweza kusamehewa, lakini Stella Mengele mwenyewe bado hajawahi kuweza kutoa statement ya kuweza kumsamehe Stephen Kasolo. Aliweza tu kuweza kutoa demands ambazo pia bado hazijakuwa met kabisa, na ni issue ambayo pia atakuwa tuna follow pale katika social media, kwa sababu Stephen Kasolo ni baadhi ya wasanii ambao pia wanafanya tu vizuri hapa nchini Kenya na pia tu East Africa, kwa sababu tu ameweza kufanya collab na kama mtu Rose Muhando. Ni vitu ambavyo pia tunamcelebrate kama msanii hapa nchini Kenya. Kumbuka katika Udaku 254 tuelewe kupatia story ambazo zinatrend mitandaoni. Cha kufanya tu una make sure umesubscribe kwenye YouTube channel ya kwetu ili uendelee kupatia story ambazo zina trend mitandaoni.
Baby wa baby.
Now,
Alafu huyu ni baby.
the what's it called, Blue Band and
Mafi, Mafi, Muskla.
You know what? Yeah, this is it.